Moja kati ya habari ambayo inaonekana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Hamisamobetto kuwa karibu na Harmonize. Ni kwamba Harmonize pamoja na Hamisamobetto ni kwamba penzi linaonekana kuwa mubashara kabisa. Lakini nakukaribisha wewe kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe. Imekaaje hii? Ni kwamba usiku wa jana bwana Harmonize akiwa katika maeneo fulani, ni kwamba kuna video ikimuonyesha Harmonize akiwa amevaa kinyago fulani kichwani, lakini pia akaandika BFF got my video when I'm lit, ndio maana naacha pombe. Yaani anasema kwamba BFF wake ameweza kumfuma akiwa amelewa, ndio maana amesema anaacha pombe. Unajua pombe sometimes unaweza ukalewa alafu pia ukawa unaonyesha tabia za ajabu. Sasa BFF wake watu wakajiuliza ni nani? Sasa kumbe BFF anayetajwa hapa ni Hamisamobetto, ambapo tunaona walikuwa wanacheza wote kwa namna moja ama nyingine. Sasa kumbe bwana BFF pia akaweza kumposti Hamisamobetto, na usio akaweza kumposti Hamisamobetto akiwa katika ndege na akaandika meet my best friend. Lakini pia kwa upande wa Hamisamobetto inaonekana kwa namna moja ama nyingine ameweza kumposti Harmonize, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi kujiuliza maswali mengi kwamba je, sasa hivi Harmonize yupo na Hamisamobetto? Ni kitu ambacho wengi wameshangazwa sana, na ikumbuke tu ni kwamba Hamisamobetto ni mzazi mwenza wa DiamondPlatnumz ambaye alikuwa ni bosi wa zamani wa Harmonize, kitu ambacho kimeweza kuleta tafrani kubwa sana. Sasa basi, baada ya kumposti hivyo Hamisamobetto, mmoja akaandika maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja anasema serikali iingilie kati, Konde yupo kasi sana. Mwingine anasema mshenzi anahangaika, msipoangalia atakuja aposti vitu fulani Insta story. Anasema kuweni makini, huyu siku ataposti anafanya kitu fulani katika Insta story. Siwezi kukitaja alichokisema mashabiki. Mmoja anasema huyu watammalizia hela huyu. Harmonize muda huu yupo studio kumtungia nyimbo Yolo na BFF wake Hamisa. Mwingine anasema jamaa kama amekuja Dar es Salaam juzi, huyu jamaa siku hizi kazi julia ukubwani. Mwingine anasema anatafuta kiki kwa nguvu, kwamba Harmonize labda pengine kumposti Hamisamobetto pengine anatafuta kiki, ni maoni yake. Mmoja anasema Harmonize akae pole pole, ajisome vizuri, kuna kitu inamsumbua, awache mawazo, ni mtu mwenye talanta lakini naona ni kama ana mihangaiko fulani, ama nyota ilibaki Nigeria. Mmoja anasema yani alianza na promo ya nyimbo ya remix kabla haijatoka, akasema madije wote wamunge mkono kwa remix hiyo, ikatoka na kaalika watu kwake na waandishi wa habari na kuanza kuongea ujinga, Watanzania wamuone yeye ndio mzuri, stili ngoma huko YouTube imebuma. Amekuja na kiki ya Rushaina, stili nyimbo imebuma. Leo tena kaanza na kiki za Hamisamobetto, stili bado ngoma haijaeneza 1 million. Du, ama kweli huyu bwana anahangaika sana. Pole Harmonize, itafika hatua utakosa mashabiki kabisa, maana naona watu wameanza kukupuuzia sasa kila Insta. Mkisema kuna mtu huko hapa unadaiwa kodi pesa. Haya, mfuate Harmonize. Mwingine akasema yani huyu jamaa hafanyi mziki, anatafuta kiki, yani kama mtumbu wa kibwengo. Mwingine sema naye tushamchoka na kutafuta kiki. Mwingine akasema kwamba mbona utani, umtizame vizuri huyo, huenda zimeanza kupayuka kidogo kidogo. Haya, mwingine sema huyu hanaga rafiki, anavizia tu hapo apige mambo. Makonde achana na kiki. Haya, ukiachana watu wengi wamesema kwamba anataka kiki, au sio? Haya, kuna post nyingine baada ya kuandika Hamisamobetto kwamba meet my best friend, na pia Hamisa naye pia akaweza kumposti Harmonize. Sasa tunaona wanaweza kuitana BFF. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo, mashabiki pia wakaweza kujitokeza. Mmoja sema kwenye mkeka wanaita double score. Domo leo atajifanya amewahi kulala hajaiona hii. Manake anamuumiza DiamondPlatnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisamobetto kwa namna moja ama nyingine. Hii inaweza kusema kwamba inaweza kumtachi DiamondPlatnumz kwa sababu kwa jinsi ambavyo anamkubali Hamisa alafu aone yuko na kijana wake ni kitu ambacho hakitaki. Harmonize akae polepole, ajisome vizuri. Tumekuona na hiyo saa tangu ukiwa kwetu WCB, nunua nyingine bana, kila siku hiyo hiyo. Mmoja Harmonize ni mgomvi, hapendi kuona watu wana amani. Mmoja akisema kwamba waambie tutafute Panadol mwaka huu, tutachanganya vichwa vya kutosha, yani hamna kupumua, heka heka tu kila muda. Huyu ndo katoa nyimbo ya kumpa Grammy, kumweka top 100 billions, collab ya kwanza na Ruger, nyimbo zilizozinduliwa ndani ya Konde Village, video ya milioni 70, bado hujasema mpaka useme. Ehe, akasema kwamba kwa namna moja ama nyingine hiyo video haiwezi kufikia milioni 70. Mwingine sema huyu ndio akatoa nyimbo ya kumpa Grammy. Haya, akarudia tena. Sasa baada ya hapo kuna posti nyingine ambayo ikimuonyesha akiwa club akiwa na Hamisa Mobetto. Ehe, sasa Hamisa Mobetto akasema namzuia BFF asielewe jamani. Haya. Sasa BFF kirefu chake nadhani ni best friend forever, au sio? Sasa baada ya kuandika hivyo Hamisa Mobetto, watu wakaja hapa wakasema mjeshi anachezea sana ving'amuzi vya wambea, ukilipia Azam anaenda DStv. Haya, sisi wananchi tulituma maombi kwa kivutio aende kumsaidia aache pombe. Hamisa ndo anachofanya kwa sasa, yupo kwenye mission ya kitaifa zaidi. Mwingine sema maskini Kajala wangu huyu si alialikwa mwanafamilia wa Kajala. Haya, mwingine sema bado drama bado zinaendelea, akisema bado drama zinaendelea. Kesho atamposti Ambalulu, mbaba anaekaeka huyu kama dereva wa lori. Haya, anatafuta kila njia ya kiki but still remix yake huko YouTube imebuma du, watu wamesha kuchoka kila maneno Insta. Esma akiona hii atakuwa analia sana kwa kaishia ku I say, haya bwana. Mwingine anasema yani kwa kiki bongo hii angekuwa anayemfikia Harmonize. Yani yeye anakuita anakulipa kwa kutengeneza kiki kupitia wewe mara ya kwanza kumtengeneza na Rushaynah baada ya Manara kuachwa juzi. Kamlipa atoke Dubai aje Bongo, leo kamlipa Hamisa Mobetto. Maana ni kwamba amemlipa Kajala, yani amemlipa Rushaynah pamoja na Hamisa Mobetto. Umesema wote wana upwiru unawasumbua. Umesema kwamba da ila Amo kesho utashangaa yupo na Rose Muhando. Hatari. Huyu ndiye Makonde nayemjua mimi. Zagamua wote Mondi aliko kichwa kinavurugika. Maana yake akisema kwamba huko aliko DiamondPlatnumz kichwa kinavurugika. Mwingine akasema kilichomponza ufala kujiona Simba kumbe swala. Hizi mbinu Mondi alitumia miaka 6 iliyopita. Kuna mtu anarudi nyuma ya wakati. Akisema mbinu anazotumia Harmonize ni miaka 6 iliyopita. Sasa aende club anarudi nyuma na dawa bongo mna kazi. Kila anachofanya Harmonize anajiona kama Simba, kwani huyu Simba ndio nani hata mnampa udaraja mkubwa huo? Mwenzake Rayvanny anajaza mashow nje ya nchi, yeye yuko analilia mapenzi. Wote hawajazi show za nje, usidanganye dia. Hizo show anafanya Rayvanny huwa sio yake peke yake. That's why huyo Rayvanny kashakuja USA hajawahi jaza, na huyo Zuchu kaja USA, huyo ndo utumbo wa fadhali ya Harmonize na Mbosso. Yeah. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto? Pengine anafanya hivi kwa ajili ya kumuumiza roho DiamondPlatnumz. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.